Mke wangu.
Ehe, mwenzangu vipi uko ulipotoka kwema?
Yaani mke wangu, kusema za ukweli, siku zote kuna ule msemo na vitabu vimeandikwa, mguu wa kutoka umeombewa. Leo nimeamini.
Ndio hilo boksi.
Ndio hilo boksi, asikwambie mtu. Kuna jamaa mmoja kajichanganya. Mimi napita sehemu namuona mwenyewe amekaa ananyatanyata, nikamwangalia. Si unajua mimi mwenyewe ile mjanja. Nikamwibia kijamaa chenyewe kembamba kembamba, kama angekuwa zao niseme ni zao wenyewe ni bamia. Kembamba hivi kama wale katuni wa kuchorwa. Mwenyewe kajichanganya, alivyoondoka nikaingia, kumbe kaficha boksi hilo la ndani. Nikaona moja kwa moja mzungu kalonga titi futati bwa. Nikalibeba, ndio hilo.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwizi kaibiwa. Mume wangu umeiba hiyo boksi.
Na mimi nimelipiga. Umeelewa sijui? Siku zote mke wangu asikwambie mtu. Wahenga wanakwambia ukiwa na uwalaza kichwani alafu mfukoni una pesa, sawa sawa na kovu la maisha. Umeelewa sijui?
Haya sawa, tukaangalie hilo boksi kama lina hela tugawane.
Twende tukalikague. Funga mlango.
Fungua ni hela hiyo mume wangu.
Ya Kalima, ya Kalima, ya Kalima. Sijui flati. Sikio.
Safi, mimi nilisikia unarudi na shemeji yako hapa, mbona urudi mwenyewe?
Wewe naye umeanza shemeji yako, shemeji yako. Shemeji?
Ndio shemeji yako nimeacha hapa yote narudi hayupo.
Sasa wewe hapo ndipo unapokuja kukosea. Mimi mbona kwani mimi nimeondoka naye mimi?
Wewe si nimekuacha na yeye hapa, nimemwacha na yupo kwenye genge ile, wewe upo ndani jamaa, si nimewacha hapa nyumbani.
Sikize.
Narudi hapa hakuna yeyote, hakuna wewe, hakuna yeye. Unajua uko naye wewe.
Sasa mke wangu, unajua mimi nilipokuwa nimetoka, au sio bwana? Nimemwacha hapa gengeni. Kwa hiyo mimi sijatoka naye kabisa yani. Unaona bwana? Hey.
Sasa atakuwa wapi mimi? Nimeenda kule kwa Matifa dukani, kwa Manifa dukani, maduka hapa mtoto nimemaliza. Namtafuta Nunu hayupo sasa atakuwa ameenda wapi?
Sasa shemeji ex nani shemeji? Nani mke wangu ujue wewe fanya kitu kimoja. Ujue shemeji yule mtu mzima. Inawezekana akapata rafiki. Unaona bwana? Kwanza kama ameenda kwa rafiki yake.
Kapata rafiki gani huyu mtaa? Mtu mwendo kwanza na siku mbili kaja hapo, rafiki anamtolea wapi? Yule mgeni kama unavyojua mume wangu, yule mgeni rafiki atamtolea wapi kwenye mtaa jamani? Na nimemwacha hapa gengeni.
Sasa bwana sikiza mke wangu. Unajua moja kwa kitu kimoja. Licha nani yule ashakuwa mtu mzima afu unajua piskali. Huwezi kujua labda akapata bwana. Eh? Huwezi jua labda akapata bwana ameenda kwake. Vitu vidogo hivyo bwana.
Alafu unapoongea unachukulia rahisi, unajua anapata bwana gani yule? Mimi mdogo wangu namjua Nunu ana tabia hizo, atakuwa ameenda wapi? Na mdogo nimeondoka nimekuacha naye hapa.
Bwana sikiza, huwezi kujua labda amekutana njiani alipokuwa anakuja utajuaje? Eh? Ile piskali ile kila mtu akimwona lazima apagawe paralyze akili. Atakuja bwana yule kwa muda wake. Eh? Wewe una complain vitu vidogo bwana.
Yaani wewe mimi nakwambia utakuwa unajua alipo yule.
Wewe acha complain vitu vidogo.
Tafadhali mke wangu kwanza. Mbona unanikimbiza kiasi hicho? Unajua kabisa mimi mumeo nina pressure, eh? Unakimbia kama umefungwa mota miguuni. Hivi kweli kwenye nchi hii ikitokea vita, mke wangu, na mbio ulizokuwa nazo sijategemea kweli. Si utaniacha mumeo?
Hem, subiri kwanza mume wangu. Kitu gani kile umeniletea mimi nyumbani?
Sasa tusifikie hivyo. Afu kwa nini unapaza sauti kubwa, eh? Kwa nini unapaza sauti kubwa? Sasa hivi sio wakati wa lawama mke wangu. Sasa hivi busara zinahitajika kuliko lawama unazonipa. Wewe ndo kunisaidia. Ukiona mwanaume ana mafanikio, nyuma kuna mwanamke imara kama wewe. Mimi nategemea ushauri kutoka kwako mke wangu. Hali ishatokea.
Mume wangu mtulia kwanza.
Naam.
Kwa muonekano tunavyoonekana pesa hizi mimi na wewe ndo wauaji.
Naelewa.
Lakini sio sisi wauaji.
Ndio.
Muuaji ni yule aliyotupa ile box.
Naam, naam mke wangu.
Ulimuona Au hukumuona?
Kama kumuona yule bwana nimemuona kwa mbali tu hivi. Lakini sura yake hivi hata kama akipita hapa sasa hivi namjua ndo yule. Umeelewa? Lakini hakai kabisa mitaa yetu. Sijui yule katoka wapi. Kwa mpaka sasa hivi tushirikiane tu kwa sababu msala kashatudondoshea sisi.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika mke wangu, mimi naomba tu tusaidiane kwa sababu tayari ndo msala ushakuwa kwetu wewe ujue. Kwa hiyo mimi mume wako ili nisipotee naomba unisaidie.
Sawa. Inabidi tusaidiane kwa hili kwa sababu mimi sitaki kabisa kusikia habari za polisi.
Naam, mke wangu naelewa.
Yaani mimi na polisi ni different between.
Sawa, sawa, sawa kabisa, sawa.
Sasa twende nyumbani tukalijadili hili swala.
Naam.
Ule mwili tunauzika au tunausafirisha
Tuusafirishe wewe gharama wewe sio za kwako. Kwani yule ndugu yako yule, wewe msafirishe vipi tena wewe? Hapa cha msingi twende nyumbani. Mimi naona hilo la kuzika ndo limepita. Twende nyumbani tukamzike.
tukazike? Sasa unaonaje tukapigia ndugu jamaa na marafiki waje msibani?
Wewe bado hauko sawa kwa sababu umekimbia kuliko wewe mwenyewe uwezo wako. Hauko sawa bado. Ndugu zake siwajui, ndio maana nimekwambia hata alotupa yule mimi simjui.
Kwa tunazika watu wawili tu.
Sasa unataka tuzike wangapi? Unataka wewe unataka kumuita mchungaji unamjua marehemu dini gani? Au mpaka tugombane watu wapite jamani?
Sasa mume wangu haina haja kugombana kwa patu faida.
Twende sasa taratibu. Amka basi. Mwenye mbio ulikuwa mbio.
Unataka nini mwanangu?
Wewe Jaja, shida yako ni moja. Wewe nisikilize mimi.
Sio shida yangu moja, wewe muda wote matatizo matatizo. Unataka nini tena? Maana umeshanisumbua ujue, unanisumbua yani kila muda.
Sasa ndiyo najua nakusumbua, lakini mimi ni ndugu yangu. Wewe unataka nimsumbue nani Jaja? Eh?
Sasa una tatizo gani? Una tatizo gani unanitoa ndani mimi nafanya mambo yangu huku unanikurupusha nitoke nje, au unataka nini sasa?
Sasa bwana Jaja, sema kitu kimoja bwana. Mimi nimerudi tena. Najua nakusumbua kweli ndugu yangu, nisamehe sana. Lakini mimi sasa sema ukimbilia zaidi yako bwana Jaja. Umeona bwana, hapa unaponiona mimi mwenzako nina matatizo yamenifika hapa. Umeona bwana, nusu kufa yani ninavyokuambia hapa bwana Jaja.
Wewe una matatizo gani?
Sasa hapo kwenye majanga alionayo ndugu yangu ni very sensitive. Yaani ni nani sana, ni serious sana. Siwezi kuelezea tukiwa juu juu kama hivi. Lazima tutafute sehemu tulivu tukae tuzungumze, nikuelezee kinaga ubaga kabisa ili ujue kabisa ndugu yako kinachonisibu ni nini.
Yaani wewe ushazoea kunisumbua. Mara ya kwanza hivyo hivyo, mara ya pili sasa hivi naona kabisa unakoelekea wewe yaani unanichanganya.
Sasa hapo ndipo anapokuja kukosea bwana Jaja, hapo ndipo anapokuja kufeli.
Sasa hivi ukinielezea matatizo yako sijui unaongea nini, naomba uwe yaani unyooke.
Sawa sawa, sawa sawa. Yaani kwa jinsi ambavyo amenifika hapa, kiukweli mimi siwezi kufisha kitu.
Sawa. Haina shida, nimekuelewa.
Bwana, ndio bwana. Sawa sawa.
Yaani nimekusikiliza kwa makini na nimekuelewa. Ila hili ni tatizo. Na usipoangalia litakupeleka jela. Na utafungwa kwa uzee jela kabisa kabisa.
Sasa Jaja, unajua nashinda kuna kitu kimoja. Mimi nimeona maji yashanifika shingoni baba wewe. Ndio maana nimekuja kwako mimi ndugu yako. Unavyoniambia mambo ya polisi hapo sasa unaanza kunitia jamba jamba. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku mimi nimekuja kwako ili tujue tunafanya nini? Eh? Unanisaidiaje mimi ndugu yako?
Yaani tatizo ni kwamba wewe hujamuona alichukua lile box. Laiti kama ungemuona ungeweza hata kwenda kwake kumwambia akuletee lile box au akupe ile box.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Yaani unachokizungumza uko sawa kabisa. Hiyo ni kweli. Umeona bwana? Na mimi hapa nilipo yani naiona kabisa jela, yani naiona kabisa ninyemelea kwa sababu kama alichukua box maana kuna uwezekano mkubwa atakuwa aliniona. Umeona bwana? Kwa mimi hapa nilipo yani natembea lakini sitembei, nahisi kufa kufa. Naona kabisa mimi jela ile inaniita. Sasa bwana sawa, yote hayo yapo bwana Jaja. Basi wewe niambie ndugu yangu, wewe unawaza nini eh? Tufanye kitu gani hapa ndugu yako mimi nafungwa ujue mwisho wa siku hivi kama siara ujue.
Nisikilize Bwana Kamondo. Yaani hapa ushauri wangu au wazo nililonalo kichwani mwangu, tusikilizie hii issue. Ikifika kesho asubuhi mimi nikupeleke kwa mtaalamu.
Yeye maisha kwamba tusubirie mpaka kesho.
Ili twende kwa mtaalamu.
Ah. Sawa sawa. Sasa hebu ngoja kwanza. Lakini ngoja kwanza. Sasa kwa mtaalamu tunafanya nini kwanza? Swali. Kwa sababu mtaalamu na mambo ya box wapi na wapi Jaja?
Yaani tatizo ni kwamba upeo wako wa akili wewe ni mdogo sana. Yaani kufikiria kwako kunaishia hapa, huwezi kufikiria kule. Namaanisha kwamba tukishaenda kwa mtaalamu ataweza kukujulisha yule mtu ambaye ameiba lile box, na atafanikisha kujua au kumhamishia kesi yule aliyochukua lile boksi.
Okay. Ah. Hapo sasa kidogo nakunyaka. Hilo wazo ni zuri sana. Kiukweli hilo wazo ni zuri sana. Na mimi nimelipenda. Changamoto inakuja sehemu hii moja tu. Hapa unaponiona mimi na mke wangu nyumbani hatuelewani. Yaani hata kula hamna mtu anayekula, tunalala mzungu wanne. Yaani kawa mbogo yule mama pale nyumbani. Haelewi. Sasa unapozungumza habari za kesho bwana Jaja, sidhani kama yule mke wangu ataweza kufika kesho. Umeona bwana? Yaani mambo ya polisi, yule mke wangu kila dakika anaongelea polisi, polisi. Hawezi kuvumilia mpaka kesho yule Jaja. Haiwezekani kabisa, yani haiwezekani nakwambia. Sasa atafika, swali ndio liko hapo.
Wewe ni mtoto wa kiume bwana. Alafu mwanaume kwa mwanamke wake ana ushawishi mkubwa sana. Yaani unaweza ukamliwaza, unaweza ukambembeleza, yaani ukamtoa kabisa katika yale mawazo au fikra ya yeye kutaka kupeleka hii kesi polisi. Kwa leo tukisema twende kwa mganga ni uongo, kwa sababu mwisho wa kufanya kazi yake ni saa 6. Kwa hatutaweza kufanikiwa. Kwa ndio maana nikakupa akili tusubirie ikishafika kesho asubuhi mapema tu tunaenda kule na kila kitu kitakaa sawa.
Rafiki yangu, hebu punguza kulia basi. Sasa mbona unalia kiasi hicho? Ili swala tushawaachia polisi, wao watajua cha kufanya. Sasa wewe muda wote umekaa unalia, kwa nini? Usilie bwana. Sawa?
Unadhani mimi nitanyamazaje kimfano? Yule ni mdogo wangu. Hata polisi wenyewe naona kama wanachelewa.
Najua, ila usiwaze mabaya. Yule ni mdogo wako, mimi naamini tu atarudi.
Nashukuru sana rafiki yangu. Wewe ndo mtu pekee uliokuwa bega kwa bega na mimi. Lakini shemeji yako hata ajali na aweke ushirikiano.
Wanaume ndivyo walivyo. Wanaume huwa hawapendi kujali, hawapendi kuthamini. Ila yote kwa yote, shoga yangu, usisahau kumshirikisha shemeji kwa kitu chochote aina yote. Hata ukisikia katika polisi kuna hili na hili, we mwambie mme wako. Najua wanaume huwa wanapuuzia, lakini usichoke. Yule ni mdogo wako. Sawa? Sasa mi naomba chochote kitakachotokea usisahau kunishirikisha. Sawa? Nadhani umeelewa. Sasa mi naondoka hapa, afu wewe unakaa unalia spendi.
Sawa, nakuelewa.
Haya basi mama.
Mume wangu, hem subiri kwanza.
Tusiitane. Vitu hivi vya kijini jini, unaambiwa kama ukishakuona labda jini au mzimu usiongee.
Mume wangu, humo ndani mimi siwezi kuingia. Ingia mwenyewe, mimi nipo hapa.
Sasa ndani huwezi kuingia vipi? Wakati tumetoka kule wote tumeshajadiliana kabisa kabisa kuwa tukija hapa tufunge mwili twende tukauzike. Haya, kwa nini hutaki ushirikiano?